Habari za wakati huu mtazamaji wa Kayuni Online TV, bila kusahau langu jina mimi ni Mwajuma Rambo, lakini kukumbushe tu kwamba usisahau kucomment, kulike na kushare. Tutakuangazia masuala mazima katika viwanda. Kama tunavyojua, viwanda ndio kitega uchumi, lakini pia ndio muhimili mkuu hasa hasa katika uchumi wa sasa, kwa sababu tunaambiwa viwanda ndio kiungo muhimili. Kiwanda hiki kinapatikana mkoani Songwe, wanaendelea na sehemu ya msaada mkubwa sana katika kusaidia wakulima wadogo. Tupo katika halmashauri ya Mbozi mkoani Songwe ambapo mwekezaji anaendelea kufanya uwekezaji wa kiwandani hapa. Tunapata ufafanuzi kutoka kwa James Mgeni ambaye ni manager.
Kwa majina naitwa James Mgeni, mimi ni meneja mradi wa kampuni ya Majinja Logistic. Kampuni ya Majinja Logistic inajihusisha na uwekezaji wa aina mbalimbali kwenye kilimo, kwenye viwanda vya kusindika vyakula, lakini pia inajihusisha na usafirishaji wa bidhaa na abiria. Kwa hapa sasa sisi tuko sana sana katika uwekezaji wa viwanda. Tumekuja kuwekeza viwanda vya kusindika bidhaa za vyakula katika wilaya ya Mbozi. Huku sisi ni wazao, kwa hiyo tunawekeza viwanda mbalimbali. Hapa tulipo tumewekeza kiwanda cha kukamua mafuta ya alizeti. Tunakamua kutoka hatua ya kwanza mpaka kuyapeleka kwenye hatua ya double final, tupate mafuta ambayo ni bora na yenye ushindani kushindana na viwanda vya maeneo mbalimbali, hata ikiwezekana vya nje. Lakini pia tumewekeza hapa hapa kwenye hii kata ya Igamba wilaya ya Mbozi, tunawekeza kiwanda cha kukoboa kahawa. Tunategemea kuwa na kiwanda kikubwa sana cha kukoboa kahawa mpaka hatua ya kupata ile green beam, na ikiwezekana tufike hatua ya mwisho ya kusaga kahawa na kupaki sisi wenyewe. Lakini pia ndani ya hii wilaya ya Mbozi pia tunajenga kiwanda kikubwa sana cha kukoboa mpunga na kukoboa na kusaga mahindi. Hivi vyote tunavifanya kwa ajili ya kuinua uchumi wa Mbozi, na Mbozi inasifika kuwa ni wazalishaji wakubwa sana wa mazao ya vyakula na mazao ya biashara. Kwa hiyo tulikaa tukafanya tathmini, tukaona tujisogeze nyumbani ambako sasa bidhaa ipo, na ndio maana unakuta tumeamua kuwekeza kwa kiwango kikubwa sana. Hii yote ni kusaidia kunyanyua uchumi wa taifa tufike katika hatua ya uchumi wa kati. Hii mashine yetu ya kukamua alizeti ambayo tumeifunga hapa ina uwezo wa kukamua gunia 400 kwa siku. Gunia 400 kwa siku ni kama tani 40. Na hata uwezo wa kuipitisha kwenye double final ina uwezo wa kupitisha lita 2000 kwa siku moja, ambayo mafuta yanatoka masafi kabisa yameshachakatwa kwenye double final. Lakini kiwanda cha kahawa kina uwezo wa kukoboa mpaka tukapata ile green beam tani 3 kwa siku. Kwa hiyo ni kiwanda kikubwa ambacho kitaweza kutatua tatizo ambalo la viwanda vya ukoboaji kahawa kwenye huu ukanda wetu. Kiwanda kama cha kukoboa mpunga ni mashine tulizozipata za kukoboa mpunga tani 50, kupata tani 50 kwa siku, na cha unga vivyo hivyo ni tani 50 kwa siku. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa sana ambao Majinja inaufanya katika ukanda huu wa Mbozi. Ni kweli kabisa msukumo wa rais ulitupa motisha kubwa sana ya kuja kuwekeza. Kwa hiyo rais wetu mpendwa alipoanza kusema kwamba tunatakiwa tuende kwenye uchumi wa kati Tanzania ya viwanda, sisi kama kampuni tukakaa tukasema, je, tutaenda vipi na hili wazo? Kwa hiyo tulikaa tukatathmini, ndio maana tukasema tukaona huku nyumbani kwetu kuna ndio ilikuwa katika big five ya uzalishaji wa mazao ya kilimo. Tutafanyaje? Ndio tukaamua tulete viwanda hivi vya kusindika na kuchakata mazao ya mazao mbalimbali. Lakini pia tuna kiwanda kikubwa sana ambacho tumekizindua hivi karibuni cha maji. Maji yanaitwa Tukuyu Spring Water. Nadhani haya hapo unaweza kaa haya maji ya Tukuyu Spring Water tumeyazindua juzi juzi, ambayo kiwanda chake kiko Tukuyu. Kwa hiyo ile dira ya rais na katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi tumeona tuwekeze zaidi kwenye viwanda na tuonekane wazawa tunaweza kuliko kutegemea mambo kufanywa na wageni.
Lakini pia kwenye mafanikio hapa kosagi kuwa na kidogo na changamoto mbalimbali. Hapa anaeleza baadhi ya changamoto wanazokumbana nazo mbele ya kamati ya fedha na mipango ya halmashauri ya Mbozi mkoani Songwe.
Changamoto ambayo bado tunayo na tunaendelea kupambana nayo ni changamoto ya umeme. Ni changamoto ya umeme. Awali ya yote huku ulikopo ni makazi, sasa tumeanza kuweka viwanda kama hivi tumekiweka. Kwa hiyo nguvu ya umeme ambayo ilikuwa inatumika ilikuwa ni special kwa ajili ya kwenda kwenye makazi. Kwa hiyo sasa tuna shida ya low voltage. Kwa hiyo tulishapeleka maombi TANESCO kwa ajili ya kuja kuupgrade ile transformer na tuweze kupata sasa circuit za sisi kuja kwenye viwanda. Kwa hiyo ni baadhi ya changamoto ndogo ndogo ambazo pia zinatukabili. Lakini pia Kwa mfano kule CPU ambako tumeweka kiwanda cha kukoboa na kukoboa kahawa, kule tumevuta umeme sisi kama kilomita 4 kwa nguvu ya mwekezaji, lakini bado tuna changamoto ya barabara kufika kule. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria madiwani tukiongeza nguvu katika kufikiria maeneo ya kuyawezesha ambayo yanaweza kuja kuwa na tija kwa uchumi wa Igamba na uchumi wa taifa, kutoa ajira na vitu kama hivyo, ni kuangalia jinsi gani ya kuwasaidia wawekezaji kwenye hizo changamoto ndogo ndogo. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru, na sisi ya kwetu tumeyabebe na sisi tumeyabeba ya kwenu. Nafikiri kwa kushirikiana tutaijenga Tanzania iliyo bora zaidi.
Na mimi tumeweza kusikia vitu vingi sana, lakini pia tupate maneno mawili matatu kutoka kwa Mese Swale ambaye ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Mbozi. Anatoa ushauri kwa niaba ya halmashauri.
Kama halmashauri, mzigo wetu unaopaswa kubeba tutaubeba, ule ambao unapaswa kubeba wewe utaubeba. Lakini ni kuombe, katika uwekezaji kuna mambo mengi. Tunaomba raia wanapoumia, kumbuka kuwatibu. Sehemu nyingi za viwanda wamekuwa wakiwasahau raia tu, akiumia wanamtoa wanaweka mtu mwingine, kwa kumhudumia kunakuwa hakupo. Kumbuka hivi viwanda vina mambo mengi, mtu anaweza kaumia hapa, lazima umthamini, umjali, na ikiwezekana wakatieni bima za afya kuondoa nini usumbufu kuliko kuwaacha hivi hivi. Lakini pia unyanyasaji, tuwaombe muwe kipaumbele kwa kuwajali, lakini kuwathamini. Lakini mtu anapokosea chukua hatua stahiki inayofanana na yeye. Sio kwamba akikosea tunasema unyamaze, useme tutasema unamnyanyasa. Hapana, chukua hatua za kisheria ambazo na yeye zitamwadibisha na atakuwa kwenye mstari mzuri. Kwanza sisi tuwapongeze kama tulivyotangulia kupongeza. Fikisha salamu kwa Mheshimiwa Majinja kwamba sisi tunasaruti kazi yake, tunafurahia sana na tunaamini kwamba hatakuwa mkwepa mapato. Na nyinyi muwe washauri wema. Unajua wakati wa uwekezaji, mwekezaji kama mwekezaji peke yake bila kuwa na washauri wazuri ni tatizo. Sasa ninyi mko hapa kama wataalamu, lakini kama watu wa kumshauri ili viwanda vyake viweze kwenda vizuri, lakini kumshauri kukumbuka kulipa mapato ya serikali, asipishane na mtu, asigombane na mtu, ili nayo serikali ichukue wajibu kwamba kile kiwanda ni sehemu ya mali yake. Maana wewe ni mwekezaji, lakini zote ni mali za nini? Za serikali. Ulinzi na usalama unapatikana wapi? Kwenye serikali. Ili amani ipatikane hapa. Na pia ukikuta kuna jambo linakwama, mkurugenzi wetu yupo, serikali ipo, itasaidia. Lakini kwa hapo hiyo barabara uliyoisema tutaangalia tukirudi kwenye tathmini kwamba nini kifanyike ili paweze kufikika kirahisi na kwa wakati sahihi.
Si hayo tu kutoka kwa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Mbozi mkoani hapa Songwe, lakini kuna baadhi ya wajumbe ambao wameambatana katika ziara hii ya kamati ya fedha, wanaeleza namna gani uwepo wa viwanda ambao vimekuwa msaada mkubwa sana, kwa sababu unajua sasa hivi watu wengi sana wameweza kuajiriwa katika viwanda mbalimbali na kimekuwa kitega uchumi kwao.
Kwa kweli inatia moyo na inaita faraja, kwa sababu huyu mwekezaji amekuwa ni mzawa. Kwa nilikuwa naomba kwa kuwa ni mzawa, zile kazi zinazoweza kufanywa na wazawa wangeweza kufanya wazawa.
Tunaposema wasindikaji wa alizeti walikuwa wanaonekana wako Mbeya, na wakulima wengi wa Mbozi walikuwa wameunganishwa Mbeya kwamba ndio kuna wasindikaji. Maana yake kwa wilaya ya Mbozi watakuwa ndio wasindikaji, na alizeti sasa haitaenda Mbeya, itabaki hapa, na itaongeza ajira kwa wakulima, na kwa mpango wa serikali kwamba inataka kupunguza uagizaji wa mafuta kwenda nje kwa kuzalisha mafuta ndani. Kwa hiyo automatically italeta ajira kutoka kwenye uzalishaji, lakini italeta ajira pia hapa, lakini kwenye distribution, maana pia Majinja hataenda sokoni kuuza, kuna watu pia wataenda kuuza sokoni. Kwa tuseme tu kwamba uwekezaji ambao Majinja ameufanya, kama wangefanya hata watu kama 7 hivi, basi Mbozi ingekuwa ni kama ndio industrial area katika nchi ya Tanzania.
Kwamba ikiwezekana hata kuwafikia watu kuweka videpoti vidogo ambavyo vitakuwa ni vigala kwa ajili ya kuwasogezea huduma ili wale wananchi, kwa sababu wananchi wetu hizi alizeti mnazotegemea ni wakulima wale ambao wanakuwa chini ya gunia 50. Sasa kusafirisha kuleta hapa inaweza ikaleta shida. Mkiangalia zile kanda kwamba kuwe kunakuwa na vigala vidogo alafu mnakuwa kama na vituo vya kukusanyia ili kuweza sasa ule wakati msimu unapomalizika ndipo sasa ninyi mnasafirisha ili muwe na vistoko kwenye maeneo hayo husika kuwasogezea huduma, kwa sababu wakulima wetu ni wale ambao wanazalisha kidogo kidogo. Sasa kwamba watakuwa wanaleta hapa moja kwa moja, wakati mwingine inakuwa ni changamoto vile vile.
Hadi kufikia hapo tumefikia tamati. Ni kushukuru tu wewe mtazamaji wa Kayuni Online TV, langu jina ni Mwajuma Ramon, na bila kusahau mpiga picha wangu ambaye ni Samuel Mamba. Hii ni Kayuni Online TV. Usisahau kucomment, kulike na kushare.